Vipi wase wa nguvu, karibu to The Daily Whistle. Hapa leo niko na mtu wa power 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 mwenyewe, nasema niko na Zzero Sufuri mwenyewe. Kwanza Zzero, before tuendelee, tuangushie kwanza moja ndo tuendelee.
Yo. Ati niwapige gani, niwapige gani, niwapige gani, cheki. Yo, hii ni ngoma ingine mtaani inaitwa Matisha. Brand new style inaitwa Matisha. Kuna kinaireko area wakisha. Bakini mamoshi zinatoka hadi na jo. Suna za chizi kikimbiza mbuzi ngozi na gado siriko Matisha. Mbaya, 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 mbaya jo.
Hey, noma mbaya mbaya, hiyo ni mbaya bro. Ni aje umekuwaje?
Mi niko mzima nashukuru. Bana, feel blessed manze.
Bidhaa kusema unashukuru na feel blessed. Kitu moja wase hawajuangi ni wewe mse umetoka kwa ile Christian background.
Bana jo, bana jo. Kila wakati, yani sijaisikia aibu kusema hivyo. Hiyo ndo siri yangu, hiyo ndo kitu imenifikisha hapa. Bana.
Meaning wewe ni mse mwingine mprayerful mbaya sana.
Napenda tu, yani, napenda tu.
So before hata tuendelee na story mob, wewe umekama hapa kusupport history ya ma artist. What's your opinion about hii story yote?
Mi na feel ni kitu positive once gava ime come in ku help wasanii. Juu wasanii wako na vitu mob sana zina they're going through a lot huku nje and not knowing nani wanaweza lilia, nani wanaweza kimbilia. So this being a cry out yenye at least kuna percentage fulani ya wasanii wametokelezea and majority of them tuko hapa. Na feel ikiwa fiti, na feel ikiwa fiti juu pia gava imechip in inadai kukam na vile wanaweza cheza kama wao. So mi na feel it's a problem half solved, kwa sababu hii part ingine ni yetu. Gava iko na power, inaweza do vitu mob sana. So mi na feel the moment imechip in, pia sisi bado tuko na kazi kuhakikisha hii shughuli ni long term, si leo tu alafu tutulie. Ni shughuli ina keep on the going, yani unaona.
We mwenyewe kama artist, kitu complain kubwa ma artist wamekuwa wanasema ni do zao ni kama zinagongwa hapo chini na wase fulani. Wewe ushaitumiwa do ngapi mob
Wapi?
na MCSK?
MCSK? Ah, testa. Yani rada tu safi, rada tu safi. Mi sijuangi sijui kucomplain, but I love speaking on the solving part of the problem. Unajua, at the moment tuna discuss niaje tunaweza solve hii shughuli, inanibamba sana, inanibamba sana. Si ka vile tu yani vitu tu zinaweza kuwa zina happen and they are ignored, unajua bana, si inakuwaga sad sana, it's very sad. So rada safi, rada safi.
Tumeona juzi Eric Omondi akipusha anataka like Kenyan music icheza 75% and then tukasikia pia MCA Tricky akisema shida si even hiyo 75%, anasema ngori iko na nyi wasanii. Wewe opinion yako?
Sisi ngori iko na sisi, hiyo si siri, ndio maana nimekushow the problem is half, it's half solved, unajua. Gava imechip in, iko na hiyo form, inadai naje, mi nadai kucheza kama, mi nadai tucheze kama sisi. So unapata gava iko na lot inaweza ekelea, unajua. They have a lot of resources zenye tunahitaji. So it's not just for one artist ende pale achezewe kama yeye. It's up to us tushikane juu wanaweza tufanyia tukiwa wengi. And the moment wewe umesaidika, nimesaidika, tumesaidika, itakuwa rahisi hata mimi na wewe kwanza tushikane tusaidie huyu. Una get? It's a matter of how tunaweza jistabilize pia. Unajua, tuachage kulia ati sijui hiyo maganji nini. Hiyo si form.
Nimesikia ukisema kitu moja hapo ya about wasanii kushikana, na pia kumekuwa crisis ati wasanii hawashikani, wasanii hawapendani, wasanii hawasapotiani. Na hata leo hapa KNT pia umecheki kuna wasanii wengine hawajakam, kuna tu wachache wamekam.
Naweza sema ni let me put it in this form nieke.
Hakuna kitu fiti kama kujaribu. Wanasemaga aje, cure is best than prevention, si ndio? If kama kuna vile tunaweza solve hii ngori once and for all, then why tushindage tukitumiaga ma vaccine mingi mingi zenye haziwezi, unajua? Tu nini inaitwaje, tu come up, tusikize vile gava inadai, unajua, tuwaoneshe venye pia si tunaifeel, tuambie wanaweza fanya nini rahisi kwanza, unaona, tuanzie wapi, unajua, si ndio start, si ndio bado shida. So tukakuwa shida bado ya sisi wenyewe, ni noma. So we need to do something. Yani hiyo tu kudo kitu ndo kitu ya maana, na ni kitu productive, kitu positive, unajua bana. Kuna wase wengi wana look up to sisi, wana depend on mi. Mtu kama mimi, yani niko na challenge mi personally, yani kwa mahali nimetoka, mahali naenda, yani nafaa nihakikishe ni structure full of hope. Hiyo journey, yani ni mse anaweza ifuatililia na aseme yenyewe pia mimi mwenye niko hapa niko na sababu ya ku get up na kustand for yeye ni aje inawezekana, unaona?
Umesema journey yako imekuwa pia na challenges zake. Challenge gani umeface kwa hii industry venye umeingia mziki? Juu kila msee alikujua ulichapanga hit after hit. Like not alikujua, actually bado ni hit after hit mpaka sasa.
So mi naweza sema we go through a lot: denial, kucorruptiwa, hiyo that is kukuliwa, being misleaded, unajua, hata si wenyewe fame inaweza kama ikufunikie ubaki uone, unajua. So we go through a lot, unajua, unless uko na ama upate tu uko na wase wanakupenda that much, they'll not think that they're wasting their time kukuconsult, kukuambia ni aje, unajua. Yani struggles ziko, unajua.
Una get msanii kaa wewe utapata kuna ma artist, like kuna upcoming artist wenye wakiona Zzero Sufuri wanasema, "Hey, mazee una inspire hawa see," but probably most of them wanadhani, ah, hii journey imekuwa too easy, kuna challenges. Wewe unaweza waambia nini?
Mi kitu naweza sema, yani usi underestimate the power of trying. While you know what you're doing, unajua, watu wengi will claim mi naweza, lakini hata jaribu kuanza, hata jipush on that, ni aje, si nijaribu nianze. Si wengi watajipush hapo. So mi na feel kujaribu ndio kuweza. No one was born 100 ati ulizaliwa kama unajua kuifanya, lazima uijaribu.
Mbona wasee sahii wanasema gengetone imeenda chini?
People talk, unajua, watu lazima waongee. So pia ni kazi kwa wasanii wenye wanafanya gengetone kuwa prove point ni aje hii shughuli yenye mnasema imedie haijadie, still bado iko alive. So think pia it's a challenge for the artists who do gengetone, wa pull up their socks, unajua.
Projects zako we mwenyewe, tumeongelea stori za watu wengine, we mwenyewe uko na plans gani mazuri gani?
Niko na lot, niko na album coming soon. That is Full Circle. Niko na wasee wengi sana wako involved on that. So still we are on the preparation of getting it ready. Niko na watu wanashughulika. So rada safi. Tunafanya mambo mzee. Mambo tunafanya mambo. Mizuka.
Hii ni exclusive unatupatia, ungetuonjesha ka kitu kidogo.
Wacha nisiwaonjeshe, wacha nisiwaonjeshe.
Wase wengi unajua wase wengi hutaka kujua story yenu sa ya artist behind the scenes. Kitu gani crazy yenye fan ashai kufanyia ukiperform show?
Jo, ndachoma, ndachoma.
Choma.
Walai.
Choma, choma bro, Choma.
Bana bana, ni noma.
Choma.
The craziest. Unajua wanavuaga mangodha mabra wanakutupia huko, wanafanyaga vitu mingi.
Wallahi.
Ni noma, wanafanyaga vitu mingi.
So wewe uhandle aje stuff kama hizo?
Ni fun at the same time amefanya hiyo shughuli. Huyo ndio ni kama boss wako. Si utatii tu, lakini bado pia uko na right ya kumuonesha ni aje hapa kidogo pia.
Cheza chini.
So mafan jo, kuna mafan wa little manze, kuna mafan jo mambo yao noma.
Kuna story ati wewe uko mpaka kwa shower kama unaangusha mistari.
Hiyo si siri, yani mi ni creative. Ka whistle kidogo kidogo, ka chorus kidogo kidogo, ni verse kidogo kidogo, imekuwa ni ngoma studio. Unaona?
Yeah.
Hiyo ndo lifestyle yangu.
Celebrity mgani dem musician wa Kenya unasemanga bro, hii nikipata napita nayo?
Walai sahii ni wazee. Lakini Wamother bado wako na form. Sahii unajua ni wamadhe wanaweza kuwa wako na form. Wanaweza kuwa wako na form. Hii ni wazee.
Kaka mgani hivi?
Acha nisi sichoche ni wazee, sahii ni mamadha. Utu tumdem tu wa sahii bado si tusafi. Tunachoma aje huku, tunachoma mbaya. Tumdem tu wa sahii unajua tuna pressure. Tunataka kusikia fiti nini nini, unaona?
But sasa mi nataka nijue tu crush wako artist moja unasemanga huyu bro, ah, wacha katambe.
Sahii ni madhe, sahii ni madhe, sahii hakuna utu twingine tudem tudogo tudogo, hatuna form, tuko udu, hata wezi toa form, unaona?
Sema. Kuna fan mmadhe ashai kuapproach akakwambia anakubuyia kitu yoyote ndo?
Walai. Acha jo.
Ah?
Sasa maybe unless sasa kutoka leo maybe kuna mwenye, lakini jo zinakuaga ziko ni vile tunakuwaga nimeokoka, yani kama ni kuokoka, unajua ni vile nakuwaga saved kama sijajaribu, ni vile nakuwaga saved.
Eh, lazima uliletewa dem. Bro. Niambia azi. Tuongee ukweli ni nani? Ama alikwambia nini? Anakupatia nini?
We sisi ni majaribu hii, yani ni majaribu hiyo design, yani ni mingi, ni mingi, yani maisha usanii siwachane nayo. Lakini rada safi, yani it's part of the journey, unajua. We always learn from whatever happens, whatever we go through. So mi na feel tuko sawa, tuko sawa.
Sawa mazee. Thanks sana. Asante sana mazee kukam. Nime appreciate.
Respect manze, si ndio? Karibu.
Sawa, asante.
Cheers.
Okay. Maze, thanks very much for watching this video. If you haven't subscribed, kindly subscribe to this channel. But special thanks to our director Charles Olero. Yeye ndo amekuwa anafanya hizo vitu zote. Ni juu mnaona nikaa naangalia kamera moja naangalia ingine, ni juu natumia kamera mbili, so najaribu kubahatisha. Kama huja subscribe, fanya hiyo kitu. We are on a road to 1,000 subscribers and maze na hope tutafika hapo. Thank you very much for watching.